Yeye pamoja na mke wake wanastaafu utumishi wao hapa kanisani. Na ibada ya Kiswahili tumeandaa tarehe 15 mwezi wa 8, tutakuwa na ibada ya pamoja kuwashukuru kwa huduma yao. Wamekuwa na sisi tokea ibada ya Kiswahili inaanza karibia miaka 12 sasa, na muda wao umefika, wanastaafu. Kwa hiyo tunaomba tuwakaribishe watu wote siku hiyo, tuje tusherehekee nao na kuaga rasmi, na pia tutakuwa na sadaka ya upendo ya hiari. Kwa hiyo watu wote mnakaribishwa. Kama utakuwa kuna zawadi, una sadaka unapenda kuwapa shukrani, unakaribishwa kuleta. Pia tutakuwa na chakula kidogo baada ya ibada pamoja. Karibuni sana, naomba mkisikia tangazo hili mwambie na wengine. Amen.
Amen.
Pia tunaendelea kuwakumbusha kwamba huduma ya Sunday School kwa watoto wetu imerudi kanisani. Wazazi na walezi tunaendelea kukumbushwa kuwaleta watoto wetu kanisani wafundishwe neno la Mungu. Walimu wetu wako tayari kila Jumapili, na tunaendelea kuwaombea Mungu walimu na watoto, Mungu aendelee kuwabariki. Amen. Pia huduma ya watoto youth choir, I mean youth soccer inaendelea kila Jumatatu, Jumatano na Ijumaa katika viwanja vya Westerville, Ohio. Kama unapenda mtoto wako wa kike au wa kiume kucheza soka, unakaribishwa kuwaleta jioni saa 1 usiku pale uwanjani. Na kwa maelezo zaidi tunaomba wasiliane na walimu, makocha Kaka Paul Materu, Kaka Lukio au Kaka Michael Mgodo. Pia huduma ya ibada ya Kiswahili inawakaribisha watu wote. Kama una karama mbalimbali unapenda kuhudumu katika ibada ya Kiswahili, unakaribishwa. Unapenda kuimba, unapenda kusoma neno la Mungu, unapenda kuandaa ibada, unapenda kuandaa neno la siku. Kuna huduma ya maombi, kuna huduma ya watoto kama tulivyosikia, kuna huduma ya wanawake. Kama kuna karama yote Mungu ameiweka katika moyo wako na unapenda kufanya, karibuni wote, milango iko wazi, watu wote tunakaribishwa. Amen. Bible study ijayo itakuwa siku ya Ijumaa ya tarehe 6 mwezi wa 8. Itakuwa ni kwa njia ya Zoom na ni saa 3:30 usiku. Tutakuwa na mwendelezo wa somo la lango ambalo litaongozwa na mtumishi kutoka Tanzania katika kanisa la Kijitonyama la Kilutheri Kijitonyama kule Tanzania. Mtumishi Engineer Goodluck Mushi ataendelea na somo. Tunaomba tuwatangazie na wengine. Karibuni wote kusikiliza neno la Mungu. Na hapa ndio mwisho wa matangazo. Kama kuna mengine, nakaribisha katibu. Asanteni, Mungu awabariki wote kwa kuja kanisani.
Kuna matangazo zaidi na ningependa kumkaribisha tena kaka Meti kwa ajili ya kuombea sadaka na vile vile kuahirisha ibada.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Sasa kabla tujafunga, nimeambiwa kwamba kijana wetu Ian ametimiza miaka 18, si ndio?
Yes.
Na Ian, do you mind coming forward? Watoto ni neema kutoka kwa Mungu, na hakuna kinachopendeza zaidi kuwaona wakikua.
Amen.
All right, so I've been told you're 18, right? All right. And so we just want to pray for you. You have crossed over from being a child to formally being an adult. There's freedom in that, but also there are responsibilities that comes with, just come with being an adult. We can speak so many things in your life, but there's nothing better than the hand of God being on your life. You guys are kind of like in a woke society, right? And you know the challenges that come with being woke, right? But I just want to encourage you of one thing.
Who has ever trusted in God and has been ashamed? So my exhortation to you is one thing. Hang on to God. Because ultimately and at the end, He will be your reward. That's His word. He will be your reward. Not material things, not success, not recognition, not a big old name, not a big old house, not a big old car. But Him and Him alone being your reward. So this is what I want to say to you, like Paul said to Timothy, from the book of 2 Timothy, chapter 4, verse 12. Don't let anyone look down on you because you are young, but set an example for the believers in speech, in conduct, in love, in faith, and in purity. That's your charge. Set an example. I know you're being raised right. And I see a multitude of witnesses who can say that. Not only your mom, not only your grandpa and grandma, but I know you're being raised right in this community of believers. And I can say this with confidence, that they love you, that they wish the best for you, but the ultimate reward you can give them, the ultimate gift you can give them, is hanging on to the faith that your mom is hanging on to, that your dad is hanging on to, that your grandparents are hanging on to, that your aunties and uncles are hanging on to. And the very reason we do that is because we found God to be faithful. We found the world to be deceitful. So hang on to that. Now we're also going to pray for you, because there's power in prayer. That the hand of God be on you. I know you're going to college, right? You're going to Yeshiva starting this fall. And I know when you go there, you will find so many types of people with so many upbringing and so diverse background, and they will challenge you. They will challenge your faith. They will challenge what you know and what you believe. But my prayer is that you find wisdom, and I pray is that you find wisdom in God, how to respond. Because sometimes the best response is silence. And sometimes the best response is, so what? But God is good. So what? So we're going to pray for you. So mshirika, kama ulipo, kama unaweza kusimama ukanyosha mkono wako kwa Ian, ili tumwombee. Our Heavenly Father, thank you for Ian's life. Lord, 18 years is such a long, long time. And he can testify that so many kids probably he knows that didn't make it this far. But you have preserved his life. You kept him. You watched over him. That, oh Father, even now he can say that he has no serious medical issues because your hand is on him. That healing and health and sound mind is a gift from you. And we know of one thing that is true also, that he's a gift to his parents, he's a gift to his grandparents, he's a gift to his community. And Lord, we know that you created him with a purpose, a grand purpose, an assignment that only His parents cannot fulfill that. His siblings cannot fulfill that. But him and him alone. And we also know this, Lord, that you raise him at this time as this. You raise him for this generation. That in him, Father, you have put everything that is enough to handle the environment now. We talked about the work culture, the challenging environment that is willy-nilly. I know of one thing, that he is able to answer, he is able to respond. Because you raise him at such a time as this. So we commission him out. We release him to go to OSU and the campus and everywhere he goes, to claim one thing, to proclaim your goodness, to proclaim your kindness. So through his conduct, through his words, seasoned words that are full of your wisdom, he will bring others to Christ. He will bring others to you. That through his steadfastness in faith, he will edify this community. He'll edify this congregation. He'll edify the church. And I just want to pray for one thing. That everywhere he goes, your shalom will be upon him. Your peace that surpasses all understanding will be upon him. That nothing broken, nothing missing in his life. He will know that Jesus, you are enough. So may you go with him. May you go with him as he goes in, as he goes out. May he be the head, not the tail. Because the one who called him, the one who created him, the one who is watching over him is greater than the world. So may he walk in your joy. May he walk in your peace. May he walk in your success. May he see more of your goodness. May he see more of your glory in his life. Because you're good. And what he knows, oh, there's more. There is more of you. There is more of you for him. There is more of your revelation for him. There is more of your grace for him. There is more of understanding for him. So we call him blessed. We call him blessed in his relationships. We call him blessed in his friendships. We call him in the generation to come after him. Because when you bless, you bless. Because when you bless, you bless in peace that comes with it. So we release you in peace. Yeah. We release you in blessings. We release you in strength. We release you in all that God has for you. And may you walk in that path confidently. Because who started good work in you, his promise is just one, that he is able to accomplish it. So we receive that for you. We believe that for you and with you. In Jesus' name we pray. Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Na Mungu wetu, tunakushukuru kwa ajili ya wema wako. Asante Mungu kwa ajili ya baraka ambazo hazikomi katika maisha yetu. Asante Mungu kwa ajili hata ya nafasi uliyowapa watoto wako kuja kukupa matoleo siku ya leo. Nasi Mungu tunaleta matoleo mbele zako, yakafanye kazi ya kujenga ufalme wako Bwana, katika jina la Yesu aliye hai.
Na hata ile mifuko iliyotoa mfalme, tunaomba kwamba ukajaze ghala zao, wasipungukiwe amani yako, wasipungukiwe uwepo wako, wasipungukiwe mafanikio yako, katika jina la Yesu aliye hai. Na hata Mfalme, tunashukuru kwa ajili ya nafasi uliotupa kuja mbele zako kwa ajili ya kukuabudu, kutafuta uso wako, kusikia kile ambacho umeandaa. Asante kwa ajili ya huduma ambayo imefanyika mahali hapa. Asante Mungu kwa ajili ya kutugusa. Asante Mungu kwa ajili ya kutuhudumia. Asante Mungu kwa ajili ya kutulisha. Asante Mungu kwa ajili ya kutujenga. Na hata tunapoondoka mahali hapa, Mungu Ebeneza, uenende nasi. Mkono wako usitupungukie. Mkono wako uenende na sisi makazini. Mkono wako uenende na sisi katika familia zetu na ndugu zetu. Na zaidi ya yote Mungu, ukatusaidie kusimama katika imani, kwa sababu hakuna chema kinachozidi kukaa ndani yako. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Amen.
Basi tumefikia mwisho wa ibada yetu. Tena tunapenda kushukuru Mungu sana sana kwa ajili ya utumishi wake katikati yetu. Naamini kila mmoja amepokea kwa nafasi yake. Karibu brother tena, welcome. Good to have you with us. God bless you. Basi tunapoahirisha ibada yetu na kuendelea na baraka za Mungu katika juma hili, sijui kama katibu au kuna tangazo lingine la ziada. Amen. Amen. Basi praise and worship